Kuna mahali ambapo ukikutana nao unajua huu moyo ni wa namna gani, kwa sababu pale kwenye kibao ndipo panaandikwa taswira nzima ya huyu mtu ni wa namna gani. Kwa wanaoweza kusoma moyo wanaweza kusoma kujua huyu mtu yuko vipi, kwa sababu moyo una tabia ya kutambulisha. Na ndio maana Biblia imesema kwenye kibao cha moyo, kwa sababu kibao ni mahali ambapo reception usoni hapo ambapo panaonyesha huyu mtu ni wa namna gani, nimekutana na huyu mtu, huu moyo ni moyo wa namna gani. Kwa kuna utambulisho. Nikitazama hivi najua ni Aneti, sura yake inaonyesha ni Aneti. Kwa hiyo unapotazama moyo unajua huu moyo ni moyo wa namna gani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo Mungu alitamani aishi kwenye kibao cha moyo wa mtu. Mtu yeyote akikutana na moyo wako amsome Mungu. Amsome Mungu. Ajue huu moyo umebeba nini. Huu moyo umebeba nini? Kwa Mungu alitamani aishi sehemu ya kwanza kabisa kwenye kibao cha moyo wa mwanadamu, ili tusiwe na wakati mgumu sana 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 wa kuanza kujua, kutambulisha na kutafuta huu moyo ni wa namna gani. Moyo ukikutana nao kwenye kibao utakusomea huu moyo ni moyo wa namna gani na nani anaishi ndani ya huu moyo. Ili tusipate wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sasa hapo chini tena naomba andika kibao cha moyo. Kibao cha moyo ndipo Mungu alipopaweka. Ndipo Mungu alipopaweka pakukaa na mwanadamu. Alipopaweka pakukaa na mwanadamu, au alipopaweka pakuishi na mwanadamu. Kwa kutumia sheria zake. Kwa kutumia sheria zake. Ndiko Mungu alipopaweka pakukaa na mwanadamu au kuishi na mwanadamu kwa kutumia sheria zake. Kwenye mabano unaweza kaandika, yani kwa maneno yake ya maongozi. Kwenye mabano unaweza kuandika kwa maneno yake ya maongozi. Alitamani aishi na mwanadamu kwenye kibao cha moyo wake, lakini kwa namna ya sheria zake, kwa namna ya neno la maongozi yake, kwamba tunaishi na yeye kwa kulifuata neno linalotuongoza. Analiweka neno lake, na akiliweka neno lake anasema ninaishi kwa huyu mtu kwa neno langu, ninaishi kwake kwa neno langu, ataniona yeye kwa neno langu likimuongoza. Tamani aishi kwenye moyo wa mtu kwa neno lake liongoze. Na naomba unielewe, anaposema amejiweka au amejipanda kwa neno lake la maongozi, tafsiri yake ni kwamba roho yako itasoma yale maelekezo, na roho yako ikisoma yale maelekezo au ule mwongozo, roho yako itafuata, na roho yako ikishafuata, mwili wako na nafsi yako vinafuata. Okay. Geukia ndugu yako, mwambie roho yako imesoma hata kama haijaenda shule. Mwambie wa kwanza na wa pili, mwambie roho yako imesoma hata kama haijaenda shule. Inaweza kusoma mambo ya rohoni. Chochote ambacho kinaandikwa kwenye ubao wa moyo, roho yako inaweza kuyasoma. Na ikielewa inayaishi hayo ambayo umeyasoma. Mungu alivyo design kitu cha ajabu sana. Anasema nataka kuishi ndani ya mtu fulani. Siji mwenyewe, lakini nakuja kwa neno langu. Neno langu ni mimi, huwezi kunitenga mimi na neno langu. Neno langu ni mimi. Mungu ni neno na Mungu na ni neno. Mungu ni neno na Neno ni Mungu, kwa huwezi kumtenganisha. Kwa anakuja kuishi ndani ya mwanadamu kwa neno. Kwa akikaa pale ni Mungu, lakini kwa mfumo wa neno, na roho yako itakuwa inasoma maelekezo ambayo yeye anayaandika ndani ya kibao cha moyo wako. Kama vile ambavyo Mungu alijifunua kwenye kibao kile ambacho Musa aliandika cha amri 10, na yako maelekezo mengi sana. Si tu kwamba Mungu aliandika amri 10, lakini kuna mengine pia na taratibu nyingine ambazo aliwaandikia walizifuata. Amri 10 ilikuwa ni kama vile msingi, lakini kuna maelekezo mengi Mungu aliwapa wakayao wanayosoma, na wakati mwingine makuhani walikuwa wanawasomea watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unataka kusema tu amina, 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 amina. Na wengine wapo walikuwa ampigie babake na mamake alaaniwe, amina. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati utaona vitu vya ajabu sana huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachoweza kusoma yale ambayo yameandikwa juu ya kibao cha roho yako, cha moyo wako, ni roho yako. Roho yako inasoma, na ikishakuwa imesoma kile kilichoandika kwenye kibao cha moyo wako, uwe na uhakika ule ni mwongozo ambao roho inasoma na kufuata. Kwa hiyo haijalishi watu wanaweza kusema nini huko nje, unaweza kumpa mtu taratibu mwingi sasa. Na ndio maana natamani unielewe kwa namna ya serikali za dunia, wao wanatoa sheria zao nyingi tu, usiue, wamesema na mambo mengi tu wameweka hapo, lakini bado wanadamu wanafanya makosa kwa sababu kile kilichoandikwa huko nje sicho kilichoandikwa ndani, kwa sababu hizo ni sheria wamewaandikia watu nje. Lakini pia shetani huwa anaandika vitu kwenye vibao vya mioyo ya wanadamu ambavyo roho ikishasoma, hata kama umeambiwa ukifanya jambo hili utanyongwa, bado mwanadamu atafanya, kwa sababu huko ndani roho ina tabia ya kusoma. Unaambia mama ameathirika huyu, lakini mtu anaingia hapo anakufa na ukimwi. Kwa nini? Alishajua ameathirika. Yaani kwa nini ameenda naye? Kwa sababu kwenye moyo wake kuna tabia ya kuandikwa. So kile ambacho kimeandikwa roho yake inasoma, na ikisoma inafuata maelekezo. Kwa Mungu alidesign hivyo. Dhambi ilipoingia, shetani alipokaa, huu mfumo ukaendelea kufanya kazi. Mfumo ukaendelea kufanya kazi, lakini unasoma negative. Hausomi original yake, unasoma kinyume. Kwa sababu aliyekaa pale sio Mungu, ni shetani. Shetani ni wa kurudi nyuma, Mungu ni wa kusonga mbele. Kwa hiyo anawasomesha kinyume. Mungu atusaidie. Ukisoma Mithali mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mithali 3:1. Mithali mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na maelezo kidogo hapa naomba nikusomee. Mithali mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Moyo wako uzishike amri zangu. Kwa hiyo moyo ukiandikwa amri, roho inasoma kutekeleza kile kilichoandikwa. Kutekeleza kile kilichoandikwa. Mstari wa pili nasema, maana zitakuongezea wingi wa siku. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Na miaka ya uzima na amani. Maana hizo sheria zitakuongezea siku. Kwa hiyo ili roho iendelee kuwa na maisha ndani ya mwili, inahitaji kusoma zile sheria za Mungu, na zikishasomwa roho itazifuata zile sheria, na kwa namna ya kuzifuata sheria siku zinaongezeka za kuishi duniani. Yaani siku zinaongezeka hata kama kuna corona. Sijasikia mimi ya kutosha. Mwamini kwa siku zinaongezeka hata kama kuna kipindupindu.
Maana Nabii anasema hata ijapotetemeka miongoni mwa bahari, sisi tutakaa salama kabisa, hata kama kutakuwa na madhara kiasi gani, as long as unafuata zile sheria. Hata huku duniani wamechafua wanavyoweza kuchafua hali ya hewa, haitakugusa kwa sababu wewe hautegemei wao, unategemea zile sheria ya Bwana ziokuongezee siku. Wakizipunguza wao, Mungu anaziongeza. Kwa hiyo moyo kule kwenye kibao kunaandikwa sheria, roho zetu zinaanza kuzisoma, na zikianza kuishi kile ambacho zimesoma, automatically Mungu anafungua wingi wa kuongezeka wa maisha kwa mwanadamu. Lakini pia na amani amesema hapa, na uzima hapa. Mstari wa 3, rehema na kweli zisifarakane nawe. Rehema na kweli zisifarakane nawe, kwa sababu hapa anachokisema hapa, anajitazama yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu ni rehema, neno lake ni rehema. Neno hilo lisigombane na wewe, gombana na jirani yako, gombana na mtu mwingine, usigombane na Mungu, kwa sababu kugombana na Mungu, yeye ndiye anayeweza kufanya uishi. Mwanadamu anaweza kunyima chumvi, lakini test Mungu akakupa. Ngoja hajanielewa bwana. Mwanadamu anaweza kunyima chumvi, test Mungu akakupa. Ukawa unasikia ile test na hata kama una chumvi. Ukasikia ladha ile ya chumvi hata kama una chumvi. Mungu ategemei ladha ya chumvi, ategemei chumvi kuleta ladha. Anaweza akaleta ladha ya chumvi hata kama chumvi haipo. Oh, hujanisikia bado. Haleluya. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sema amina kubwa kwa Bwana. Ndio maana alimweka Isaka ndani ya Sara hata kama viungo vyake vya uzazi vimekufa. Menyamaza, hategemei. Najua nyie mnasoma tu, lakini ingekuwa ndio leo mngecheka. Umewahi kufikiri mwanamke wa miaka 90 anaenda kliniki? Na media zingekuwepo nyakati zile, wow. Yaani hana sababu mama kuwafukuza watu, atakuwa anafukuza watu wa media kwa sababu ungekuwa ni wengi sasa. Tueleze imekuwa kwaje? How could you be 90 years old? Nini? Tunataka tujue what happened. Kwa hiyo anasema kwa kufuata tu sheria zangu, kwa kufuata tu sheria zangu, hakikisha zisifarakane na wewe. Alafu anasema zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Kwa hiyo rehema ziandikwe juu ya kibao cha moyo wako. Kwa hiyo Biblia imesema mwenye rehema atapewa nini? Ngoja ngoja, ninyi mjanielewa. Huku naomba niseme na mwenye rehema atapewa nini? Kwa hiyo asiye na rehema hatapewa nini? Rehema. Kwa maneno mengine, Mungu akaishi kwenye kibao cha moyo wako kwa namna ya rehema, mwenyewe atakurehemu na wanadamu pia watakurehemu. No, sijasikia amina ya kutosha. Umewahi kwenda mahali ambapo kila anayekuona anatamani kurehemu, anatamani kurehemu tu. Yaani ile swala kwamba anakuchukia, ile swala kwamba hakutaki linapotea, linafutika, inasimamishwa rehema. Yaani imagine huko huko duniani Mungu anashawishika kukurehemu. Mungu akikurehemu, hata chawa atakurehemu. Ngoja nisogee, hata kunguni. Umewahi imagine kunguni anafikiria huyu bwana wacha nimrehemu. Hata njaa itakurehemu. Sijasikia mimi ya kutosha. Hata vifungo vitakurehemu. Baada ya kukaza unasema ah, wacha tulegeze, wacha tulegeze, wacha tulegeze, wacha tulegeze. Kama Mungu amekurehemu.
Kwa sababu mstari wa 4 anasema ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kuna swali liko huko mjini. Mwambie ndugu yako akili yako. Guse tukamwambia akili yako haitajivua data. Ndio lugha nyepesi. Haitaondoka kwenye mlingo au mlingoti wa network. Unakuwa na akili nzuri. Yaani akili yako inasoma. Unajua mara nyingi akili inasoma sana asubuhi. Lakini itasoma asubuhi, mchana jioni kama inavyosoma asubuhi. Sijasikia amina ya kutosha. Wala mlingoti wako na mara yako hautazidiwa, hautakuwa overloaded. Kwa hiyo Mungu kama ameandika kwenye kibao cha moyo wako rehema, uwe na uhakika Mungu akianza kusoma hiyo, na kila anayesoma ataona ni rehema zinatakiwa mahali hapa, si kitu kingine. Unajua mimi nashangaa, sijui kama umewahi kufikiri wewe. Israeli wamekaa utumwani miaka 400 na kitu. Miaka 400. Unajua ukishakuwa mtumwa miaka 400, yani ile wamezaliwa wakuzaliwa wakafa na kafa na kafa, yani mpaka hiyo system inakuwa kama vile uwe watumwa na unaendelea kuwa watumwa, yani iko huko ndani, hamna namna inaondoka. Na wale ambao wamewatumikisha imeshazoeleka kwa hawa ni watumwa wetu. Yani ndivyo ilivyo, wanamna wa kuwatreat, wanawatreat kitumwa. Yani ni ngumu sana, wameshazoea nao walikuwa na watawala. Kazi yani kuwatuma kazi tu. Kafanyie kileta kile. Siku moja tu Mungu akamwambia, nitafanya upendeleo katikati yao, nami nitawalazimisha wawape vitu. Kwa lugha nyingine watawalipa mshahara. Oh, sijasikia amina ya kutosha. Yaani unaweza kutumikisha miaka mingi, siku moja Mungu akaamuru ulipe mshahara wako wote. Siku moja, siku moja. Ungeweza kuona katika mioyo ya Wamisri, Mungu anaingia kwenye mioyo yao, anaisukuma mioyo yao, kachukue dhahabu, chukua almasi, chukua punda hawa, chukua ng'ombe, wape masufuria ambayo mtu ameweka kule ambaye hajayatumia, wape. Mungu akishakuwa favor kwako, lazima nao wanaosoma wanasoma favor. Wakishasoma favor kwenye mioyo yenu, roho zao zikishasoma zinalazimisha akili zao, wapeni masufuria ya watu, wapeni chakula ya watu, wapeni maji, maana roho zao zimeshasoma, miili yao ina respond. Yaani walipewa vitu mpaka wa Misri wakasema, wa Israeli wakasema inatosha, maana hatuwezi kubeba. Kwa siku moja. Ni nini ambacho walikuwa wanakiona siku zote hawajakiona leo, wameona tofauti mpaka iwasukume kuwapa vitu? Maana hawa walikuwa ni watumwa, usisahau walikuwa ni watumwa. Leo wamewaonaje mpaka wape vitu vya namna hiyo? Roho zao wale wa Misri zilisoma kile ambacho Mungu amewaandikia Waisraeli kwenye vibao vya mioyo yao. Aliwaandikia kwenye vibao vya mioyo yao. Wale wa Misri wakawa wanasoma, na roho zao zikisoma wanashangaa, roho zinawaongoza kutoa walicho nacho, na walipotoa walicho nacho na wanashangaa, yani kuna nguvu na neema ya kutoa ili washikilia wale, kwa sababu kile kilichoandikwa kwenye mioyo yao kwamba hao wako favored by God, wamependelewa, wamerehemiwa na Bwana. Kama wamerehemiwa na Bwana, kila mtu awatazamaye lazima warehemu. Kwa dhambi ya Yuda imeandikwa. Na unajua nilikuwa na tafakari, Mungu akasonga mbele kidogo akasema, ninaandika kwenye kibao cha mioyo yao, lakini kwenye madhabahu zile za kuteketezea, kwenye hema ya kukutania, na hiyo dhambi itawekwa kwenye zile pembe, kwa sababu kwenye madhabahu kulikuwa na pembe kama za ng'ombe zilizokuwa zimezunguka pande nne. Kwa hiyo nayo maana yake kwao wanaweza kusoma wenyewe kwamba wamekataliwa, lakini na wengine ambao wako mbele wanaweza kuwasoma hao ni watu waliokataliwa, na Mungu naye akiwatazama ajue nimewakataa. Na Mungu akikataa, hali ya hewa ni ya kwake, maji ni ya kwake, kila kitu nacho kinakataa. Unaona maji yamegoma, mwambie maji yamegoma, maji yamegoma.
hayatoi ushirikiano. Kwa hiyo je, kuona mtu amekunywa maji akafa? Amegoma. Chakula tunakula kinaweza kukataa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kama dhambi imeandikwa kwenye kibao cha mioyo yao, maana kila anayewatazama anawatamani awafanye kuwa mateka, anawatamani awafanye kuwa watumwa, anawatamani awafilisi. Unaweza kaandikwa ndugu yangu katapeliwa, maana yake moyo wako umeandikwa huyu mtapelini, huyu mtu wa kutapeliwa. Mwambie ndugu yako moyo wako umeandikwa wa kutapeliwa. Kwa roho ina tabia ya kusoma kilichoandikwa. Dhambi ilipoingia hayo yote tumeona mabaya. Shetani ndio alikuja kuvuruga utaratibu. Lakini Mungu alitamani akae kwenye kibao cha mioyo, aandike mema ili kila mtu atutazamaye aweze kutoa ushirikiano katika wema. Na Mungu anaweza. Unajua si ndugu tu anaweza kukusaidia, hata mtu asiye ndugu anaweza kukusaidia. Sijasikia amina ya kutosha. Kwani Yusufu alisaidiwa na ndugu kule Misri? Tena alisaidiwa na watu ambao sio wa nchi yake. Kwa nini wale ndugu walisukuma kumsaidia? Kilichoandikwa kwenye moyo wake. Sema hata alipoingia kwenye nyumba ya Potifa alipata kibali. Kuna vitu Mungu aliandika kwenye moyo wake, na kila asomaye, kama vile Habakuki, andika maono yasomeke kama maji. Kila mtu anaweza kusoma, some plainly vizuri. Kama ni kuweka nukta, weka nukta sasa. Kama ni koma, weka maandishi yasomeke vizuri. Yaani usomeke vizuri, kila atakaye kutazama, kila atakaye hata sisimizi ya kutazama nasema yeye huyu ni wa Bwana. Mungu wetu asifiwe. Shetani alipoingia akavuruga utaratibu. Sasa hivi kwenye ubao, mwambie ndugu yako inaandikwa makorokoro. Kwenye ubao za mioyo yetu shetani anaandika makorokoro, mambo yasiyofaa. Alafu roho zikishasoma anabadili kuwa maisha yetu. Haya ambayo shetani anaandika kwenye vibao vya mioyo yetu yakishakuwa yameandikwa, ndio anakuwa system ya maisha yetu. Kwa Mungu alitamani akae kwenye kibao cha moyo. Leo nataka kusema kimoja tu hiki, kibao cha moyo. Akae hapo yeye akisha anaandika yanayofaa, lakini dhambi ilipoingia kila kitu kikabadilika. Kama ni kwenye group la WhatsApp, Mungu alikuwa admin, baada ya kukataa shetani akawa admin. Sasa ndio anayeweza kuruhusu andike nini na kitu gani kisiandike. Mungu atusaidie. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sasa andika hivi. Baada ya Yesu kukomboa ulimwengu, baada ya Yesu kukomboa ulimwengu, alitoa ahadi ya agano jipya. Alitoa ahadi ya kuja na agano jipya ambayo utashughulikia vibao vya mioyo yetu. Agano jipya itakuja kutengeneza kosa lililofanyika kwenye vibao vya mioyo yetu. Na agano hili lilikuwa ni nini? Ni kuondoa roho wa sheria za adui kwenye mioyo yetu, na yeye mwenyewe aweze kuishi kwa roho wake wa sheria. Tarudia, agano hili lilikuwa ni kuondoa roho wa sheria za adui kwenye mioyo yetu na kuishi huko yeye mwenyewe kwa roho wa sheria zake na Mungu Baba. Agano hili lilikuwa ni kuondoa roho wa sheria za adui kwenye mioyo yetu na kuishi yeye huko kwa roho wa sheria zake na Mungu Baba. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 8 anasema hivi. Some kwa haraka kidogo, Waebrania 8 mstari wa 10. Mstari wa 10 Mpaka wa 12 kwa haraka nasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Natamani unielewe sasa hapa. Natamani unielewe. Anachokisema hapa ni kwamba usijiite wewe ni mwana wa Mungu mdomoni kama hajajiandika kwenye kibao cha moyo wako. Ni sawa sawa na mimi nianze kusema mimi ni mtoto wa Lowassa, kama alivyosema mmoja kwa Dar es Salaam akaishia kufungwa. Kaishia kufungwa. Kwa huwezi ukawa mwana wa Mungu kama hajajiandika. Kinachokupa fursa wewe ya kuwa mtoto wa Mungu au mtu wa Mungu ni namna ile ambayo amejiandika kwenye moyo wako. Na akishajiandika akiwa yeye ndio sheria kwenye moyo wako, maana yake kila anayeweza kusoma anakusoma wewe kuwa ni mtoto wa Mungu. Nini kinakupa kuwa mwana wa Mungu? Kile kilichoandikwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Unajua nikisema hivi, unajua wao wanatazama watu katika sura ya kibinadamu. Mwanadamu ni ngumu sana kusahau, anaweza kusamehe lakini kusahau alichokufanyia inakuwa ni ngumu sana. Lakini kama ni ngumu kwa mwanadamu, sio ngumu kwa Mungu. Sijasikia amina ya kutosha. Unajua kuna wakati mwingine ukikosea, kuna ile hali unaenda Mungu, sasa umeshakosea, umemwambia Mungu nisamehe, na unapogundua sasa nataka niende tena mbele za uso wa Mungu, unaanza kukumbuka ya kwako. Unajua baba, ile juzi niliomba baba msamaha, lakini Mungu anasema unaongea nini? Mimi sikumbuki chochote. Sielewi unaongea nini. Na anaposema sikumbuki, anamaanisha hakumbuki. Wangapi wamewahi kusahau jambo kabisa? Wangapi wamewahi kusahau jambo? Nataka nikuchukue kwenye ile hali ya kusahau jambo. Huo unatafuta kukumbuka inakuwa ngumu sana. Yaani ulikuwa unataka kumuelezea mtu fulani, jina likapotea. Sasa jina likipotea unajaribu. Mungu akikusamehe haiji dhambi, haiji kosa lako. Yaani anatafuta haoni. Ndio maana yake. Lakini hatafanya hivyo kama bado hajajiandika kwenye vibao vya mioyo yetu. Atafanya hivyo tu ikiwa amejiandika kwenye vibao vya mioyo yetu. Kwa hiyo kile chema alichokiandika kwenye vibao vya mioyo yetu hakimruhusu kukumbuka mabaya yetu. Hakimruhusu. Hakumbuki. Anachoweza kukumbuka ni kile alichokiandika kwenye kibao cha moyo wako tu. Mungu wetu asifiwe. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sema amina kubwa kwa Bwana.